Wizara ya Madini imesaini mkataba na Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa ajili ya kandarasi ya ujenzi wa ofisi za wizara hiyo katika eneo la Mji wa Magufuli Mtumba jijini Dodoma. Akizungumza wakati wa utiaji wa saini wa mkataba huo, Katibu Mkuu Wizara ya Madini amesema kutokana na uzoefu mkubwa wa NHC katika ujenzi, hivyo wanaamini utekelezaji wake utakuwa bora na fanisi.
Jengo la Wizara ya Madini litajengwa na mkandarasi ambaye ameshinda tenda hii ambaye ni Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing Corporation au maarufu kama NHC, kwa gharama ya bilioni 22.023. Ni matumaini yangu kwamba tutakubaliana mimi kwamba NHC ana uzoefu mkubwa. Siku za karibuni mmeona amekamilisha miradi mikubwa ya kitaifa, hospitali ya rufaa ya kanda kule kanda ya kusini, lakini pia hospitali ya rufaa ya kanda kule Mara na majengo mengine mengi tunayofahamu. Kwa ni matarajio yangu kwamba jengo hili linakwenda kushine na litang'aa kama sura ya madini inavyotakiwa kung'aa. Lakini naamini kabisa kwamba hata ujenzi wake utakuwa ni wa mwendo kasi kama Wizara ya Madini inavyoendesha mambo yake kwa mwendo kasi. Kama ukuta wa Mererani ulijengwa kwa miezi 4, mnaweza mkaamini akienda na kasi ile, ili jengo litajengwa kwa muda mfupi sana. Nampongeza kwa kushinda kandarasi hii na tuna matumaini makubwa na yeye NHC. Msimamizi wa ujenzi huu kwa maana ya consultants atakuwa ni TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, ambaye pia ndo msanifu wa ramani inayokwenda kutumika kujenga. Utakubaliana mimi kwamba kitu alichokisanifu atakuwa na mazingira mazuri zaidi ya kukisimamia yeye mwenyewe. Na kwa maana hiyo hatutegemei changamoto za nenda rudi nenda rudi. Na kwa sababu ni taasisi zote za serikali na zimefanya kazi kwa pamoja katika miradi mingi, na naamini wanauelewa mkubwa wa karibu na utekelezaji wa mradi huu utakuwa ni kwa ufanisi sana.
Mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulidi Banyani ameahidi kuwa ujenzi utatekelezwa kwa wakati na kwa muda uliokusudiwa.
Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tutatekeleza mradi huu, mosi, kwa ustadi; mbili, kwa kuhakikisha kwamba ile dhamira ambayo Wizara ya Madini inayo inafikiwa; lakini tatu, katika muda ambao unatakiwa mradi huu ukamilike. Tutajitahidi kuwa ndani ya muda kwa 100%. Ombi langu kwa wenzetu ambao ni consultants, TBA, twende haraka kwa pamoja ili tufike, kama slogan ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan inavyosema, tukienda haraka kwa pamoja tunafika. Kwa hiyo tujitahidi kwenda haraka kwa pamoja ili tufike kwa haraka kule ambako tunataka twende. Profesa, sisi ni watendaji wa kazi na sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni wafanyabiashara, huwa tunaamini katika kumaliza kile unachokifanya ili ufanye biashara nyingine. Huwezi kuendelea kila siku kuuza tenga moja la nyanya miaka mitatu, haiwezekani. Huwezi kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo tukuahidi kwamba sisi tutatekeleza mradi huu kwa kasi na kwa uwezo wetu wote. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandaa fungu lake kubwa ambalo amegawa na kuwezesha mradi huu kuwa kweli. Kwa sababu kama fungu lisingetoka na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi kusingekuwa na hii signing ya leo. Lakini kwa sababu fungu limetoka, tunamshukuru sana. Kusema ukweli, kama naweza nikaiga maneno ya waandishi, niseme mama anaupiga mwingi. Mama anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba Angependa aone mradi huu na miradi mingine ya hii ambayo itafanyika hapa kwenye jiji la Magufuli inakamilika katika muda. Pili, tuwashukuru wenzetu wa Wizara ya Madini kwa imani yao kwetu na kutuwezesha kushinda hii tenda ambayo leo hii tumeingia rasmi mkataba kwa kusaini. Na sisi tusingependa tuwaangushe. Tutasema hatutowaangusha. Tutaukamilisha mradi kama nilivyoeleza awali. Tatu, wataalamu wote ambao wameshiriki kwenye negotiation mpaka kufikia hapa tulipofikia, kulikuwa na timu ambazo zimeshiriki kwenye negotiation. Mmefanya kazi mzuri, ndio maana mkaonelea sisi Shirika la Nyumba la Taifa tunatosha kufanya kazi hii, na sasa basi tushirikiane katika kuhitimisha huu mradi. Katibu Mkuu, leo sio siku ya maneno, na kwa sababu sisi ni wajenzi huwa hatuna maneno mengi. Tunakushukuruni sana na tunakushukuru wewe binafsi. Jana nasikia ulikuwa safari, umerudi, imekuwa mbio mbio kidogo. Tunakushukuru sana kwa kuwahi. Tumesaini huu mkataba, basi tuko tayari sasa kupokea hatua inayofuata. Nashukuru sana.
TBA wakiwa ndio wasimamizi wa ubunifu na ufanisi majengo nchini, na wametia saini mkataba kwa ajili ya ubunifu na ufanisi wa jengo hilo.
Kimsingi serikali tupatia kusanifu majengo yote ya mji wa serikali kwa wizara zote 24. Mwanzo ilikuwa wizara 22, baada ya serikali ya awamu ya sita kuongeza wizara mbili ya mawasiliano na teknolojia ya habari na ofisi ya waziri mkuu uwekezaji. Kwa hiyo zimekuwa 24 pamoja na taasisi mbili, ile Attorney General na serikali mtandao. Ubunifu wote umekamilika kwa 100%. Kwa hiyo leo hii tuna sign sehemu tu ya zile wizara moja kwenye zile wizara 24 na taasisi mbili. Sisi tunapenda kutoa shukrani sana kwa sababu ulikuwa na nafasi nyingine ya kuchukua kusata timu nyingine kwenye usimamizi, lakini umeona mtu ambaye amesanifu na kubuni mwanzoni ili aendelee pia kuwa msimamizi. Mimi naamini National Housing tumefanya kazi nyingi, wamekuwa wakandarasi, sisi tumekuwa wasimamizi wao, na kuna sehemu nyingine sisi tumekuwa wakandarasi, wenyewe wamekuwa pia wasimamizi. Kwa hiyo tunajuana, ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo najua tutashirikiana kwa pamoja, tutahakikisha kwamba ili jengo linajengwa kwa viwango vilivyokusudiwa na hakutakuwa na ucheleweshaji wa aina yoyote.
Kutoka katika mji wa Magufuli Mtumba jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Chazi.